Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Oi, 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 mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV, karibuni sana katika siku hii ya leo, siku nyingine ambayo tumeleta habari ambazo zimekuwa ni nzuri na zinafurahisha katika macho na upeo na masikioni mwako. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ameniamsha salama katika siku ya leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, nipo studio za Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV, nikiwa nimeletewa habari ambazo inatakiwa niziripoti muda huu, na habari hii ya kwanza ndo kama hii ambayo nataka kutoa, na habari hii inafurahisha sana kwa wale wapenda mpira na wale wanaofuatilia mpira kimataifa zaidi, yani kwamba unafuatilia mpira kimataifa, yani kwamba nje ya Tanzania na Afrika kwa ujumla, pia hadi dunia nzima. Hapa nikiwa naongelea kutaka kuzitaja klabu bora Afrika ambazo baada ya robo fainali ya ligi kuu ya mabingwa CAF na kombe la shirikisho, hizi ni timu bora barani Afrika na CAF wametoa kwamba hizi ndio timu bora 10 bora ambazo ni timu 10 bora za Afrika. Kitu cha kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kushare habari zetu ili uweze kupata habari zetu kwa uhakika zaidi, lazima ushare. Lakini pia kitu cha pili, lazima ufanye kusubscribe, kubonyeza hicho kitufe au button nyekundu ambayo ipo hapo, ipo kwenye nini? Ipo kwenye chini ya kideo chako hapo unapo play. Bonyeza hiyo subscribe mara moja. Kama kusubscribe basi subscribe, bonyeza, gusa tu. Ukishagusa alafu vile vile ugonge kengele hiyo. Ukishagonga kengele all notification and then nenda tena ka like. Ukisha like endelea kusikiliza habari. Baada ya kubali uweze kushare hii habari iweze kumfikia mwenzio. Wakati unagusa hiyo subscribe, usibonyeze kwa nguvu, usije ukaua screen ya simu yako au display ya simu yako au laptop yako. Fanya kugusa tu, unagusa mara moja, unagonga kengele and then una like, unaendelea kusikiliza habari hadi mwisho ili uweze kuzijua hizi klabu ambazo baada ya robo finali na ya shirikisho na klabu bingwa kwamba 10 bora, timu zilizopo kwenye 10 bora timu za Afrika ni zipi? Okay, asante sana. Okay, endelea kuwa nami kuanzia muda huu mpaka ninapomaliza kipindi cha kideo hiki ili uweze kupata mambo yale ambayo yanajiri katika michezo. Habari ambayo ninayo sasa hivi ni baada ya robo fainali ya ligi kuu ya mabingwa ya CAF na kombe la shirikisho. Hizi ni timu bora barani Afrika. Timu bora barani Afrika ni timu ambazo zinakuja kuchambuliwa pale ambapo miaka 5 iliyopita, yani miaka 5 iliyopita, kwamba ni timu ambazo zimefanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Nikiongelea michuano ya kimataifa, yani naongelea kombe la shirikisho na klabu bingwa Afrika. Yani klabu bingwa Afrika ndio timu ambazo zilikuwepo, timu zetu za Tanzania ilikuwepo Simba na Yanga, na timu kombe la shirikisho Confederation Cup ilikuwepo timu ya Black Star na Azam. Okay, Singida Black Star na Azam zote zikiwa zimetolewa hatua ya makundi. Hizo timu ni timu za Tanzania bara ambazo hazikuweza kufanikiwa kuingia robo fainali, lakini zingekuwa zimeingia robo fainali ni timu ambazo zingekuwa labda kama Simba ingekuwa labda hivyo katika nafasi ya 5 kule au nafasi ya 6, maana Simba mpaka wanashiriki ile michuano ya kimataifa mwaka huu waliweza kuwa nafasi ya 5 wakigongana na Piramidi, lakini kwa vile wameshindwa kufika robo fainali, alama zao zimeshushwa na wakina Belouizdad na timu zingine zimempita Simba, na Simba anajipanga tena, ndiyo maana anasajili wachezaji. Pia Yanga pia ilikuwa na nusa nusa kwenye 10 bora, lakini Yanga imeshushwa mpaka haionekani kwenye 10 bora, maana hizi list nilizoletewa mimi.
Ni listi ya timu zilizopo 10 bora. Nitazitaja kwa kuzisoma kama zilivyo, kwamba timu ya kwanza mpaka timu ya mwisho, yani ambayo sasa Simba inaonekana ni ya mwisho katika 10 bora, maana yenyewe inaweza kuwa ni ya 10 katika msimamo huo. Asante sana, endelea kusubscribe, kulike na kucomment, nami nataka nikuletee sasa orodha ya timu hizo. Okay. Asanteni sana, asante sana, asante sana. Ya timu ambayo inakuwa ya kwanza baada ya robo fainali baada ya robo fainali na ya kombe la kafu la ni klabu bingwa na kombe la klabu bingwa pamoja na shirikisho, timu ya kwanza inabaki ile ile ni RR Sport Club, RR Sport Club ya Egypt, yani RR watu wamezoea kuita National RR, ni timu ya kwanza katika msimamo huu uliotoka sasa hivi. Al Ahly ya Misri ni ya kwanza katika msimamo huu wa timu bora 10 Afrika, na timu ya pili ni Mamelodi Sundowns, timu za Afrika Kusini. Mamelodi Sundowns ya pili katika huo msimamo, Mamelodi Sundowns ya pili. Ya tatu inaitwa Express de Tunis. Express de Tunis ilikuwa kundi moja na Simba na National Al Ahly ilikuwa kundi moja na Yanga Football Club, lakini Express de Tunis ndiyo imemtoa National Al Ahly katika robo finali na kuingia nusu finali, na Express de Tunis ni ya tatu katika msimamo huu wa klabu bora zinazofanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Express de Tunis ni timu ya huko Tunisia, katika nchi ya Tunisia. Okay. Timu ya nne ni RS Berkane. RS Berkane ni timu ni ya nne baada ya kufanya michuano hiyo, naye imetolewa robo fainali, haijafika popote, imetolewa robo fainali, haijafika nusu fainali. Kumbuka SC Berkane ni timu ambayo ilichukua kombe la shirikisho mwaka jana au msimu uliopita baada ya kuweza kuigaragaza Simba Football Club ya Tanzania, ambapo fainali ya mwisho ilichezewa maeneo ya Zanzibar, uwanja wa Amani. Fainali ya mwisho ya Simba na Berkane walichezea pale Amaan Stadium, ambako sasa Berkane walichukua hilo kombe kwa kutoka goli suluhu 1-1, goli 1-1, na kule Simba kule ugenini alipoteza kwa magoli 2 kule Berkane. Okay, timu ya nne ndio hiyo SC Berkane. Timu ya tano ni Pyramid Football Club. Berkane ni timu ya Morocco, Berkane ni timu ya Morocco na Pyramid ni timu ya Egypt, timu ya Misri. Ya Pyramid ni timu ya Misri, lakini timu ndio anakochezea kipenzi cha wanayanga ambaye anaitwa Mayele, Fiston Mayele. Lakini pia hiyo Berkane Pyramid ndio bingwa mtetezi wa klabu bingwa Afrika wa msimu uliopita, na huyo Pyramid ni timu ambayo imetolewa mwaka huu kwenye robo finali na timu ya Morocco ambayo inaitwa FAR Rabat, na FAR Rabat ilikuwa kundi moja na Yanga Football Club. Sasa wameweza kuwatoa hao hapo Piramidi kwa kuwapiga nje ndani. Piramidi wametolewa na AC FAR Rabat na hapo, lakini katika msimamo inaonekana kwamba Piramidi ni ya tano. Piramidi ni ya tano. Timu nyingine inaitwa Zamalek. Zamalek ni timu kutoka Misri. Kumbuka sasa timu za Misri zipo hapa, kuna National Al Ahly ya kwanza, ya tano ni Piramidi ambayo ni ya Misri, na pia Zamalek. Zamalek ndo ya Misri, nayo ni timu ya Misri. Zamalek ni klabu ambayo ipo kwenye shirikisho, wameingia nusu finali sasa hivi, lakini Zamalek ndo unaposema Simba na Yanga hapa Tanzania, hii tunasema ndo dabi ya Cairo, ambako Misri kule kuna timu zao kubwa ambazo zinaitwa National Al Ahly na Zamalek. Ndio dabi ya kwanza Afrika, inapata dabi ya Afrika Kusini, South Africa, Kaizer Chiefs na Kaizer Chiefs na Orlando Pirates, ndio inafuata Tanzania, Simba na Yanga.
Yanga inakuja Raja Casablanca na Wydad. Okay, sasa tunapoongea hivyo tunaongea kwamba Zamalek ni timu ya sita ikifuatana na Pyramid ambayo ni timu ya tano. Zamalek ni timu ya sita ikiwa nafasi ya sita. Ikiwa nafasi ya sita, lakini Zamalek imechukua ubingwa mara tano, ubingwa wa klabu bingwa wa ubingwa wa champion wa klabu bingwa Africa imechukua mara tano, na hiyo Zamalek ilipoteza umaarufu wake pale ilivyotolewa na Simba mwaka 2003. Ilipoteza umaarufu wake baada ya kutolewa na Simba mwaka 2003, kipindi cha kina Juma K Juma Kaseja akiwa na miaka 18, Juma K Kaseja akiokoa penalti za Zamalek walivyowatoa Zamalek kule Misri, wakati Simba huku walishinda goli moja huku uwanja wa Uhuru, na Zamalek na Simba ndio mechi hiyo ilimfanya bwana Mheshimiwa Benjamin William Mkapa aweze kujenga uwanja wa Mkapa ule uwanja wa Taifa, baada ya kuona Simba inapendwa na kuona Simba imeweza kumtoa Zamalek. Hiyo ni nafasi ya sita Zamalek. Lakini nafasi ya saba ni timu ambayo inaitwa USMC Alger. USM Alger. USM Alger ni timu kutoka Algeria. Timu hii hapa ni ya saba. Timu ya nane inaitwa Al Hilal Omdurman Sud. Al Hilal ni timu ya Sudani. Timu ya tisa ni SC Belouizdad. SC Belouizdad ni timu hii, MC Belouizdad ni timu ya Algeria. Na timu ya kumi, klabu ya kumi ni mnyama kutoka nafasi ya sita mpaka nafasi ya 10 anaitwa Simba Football Club, timu ambayo imeshuka kutoka nafasi 4 za juu mpaka nafasi ya 10. Kumbuka kwamba Simba ingefika robo finali mwaka huu, labda tungekuwa tunaiongelea tena, ingekuwa ya sita ile ile au ingekuwa nafasi ingekuwa ya sita ile ile, maana Zamalek asingemfikia Simba mpaka sasa hivi, maana Simba ndo alikuwa anafuata kwa Berkane. Simba ndo alikuwa amegongana na Berkane. Kwa hiyo basi Simba ameshuka kutoka pale kwa Berkane mpaka nafasi ya 10. Kwa nini ameshuka? Ndio hiyo tunasema hatua walioishia ni hatua ya hii hatua ya makundi ambapo Simba walishindwa kuongeza alama ili waweze kujikita vizuri katika sehemu hiyo. Simba ni nafasi ya 10. Ikiwa nafasi ya 10, Simba Football Club sasa hivi inang'ang'ania jinsi gani jipange ili msimu ujao waende mbele wakafanya vizuri. Kumbuka 10 bora hii ya Afrika ndiyo imetoka baada ya robo finali kufanyika, lakini kuna timu kubwa ambazo hazipo hapa kwenye 10 bora. Timu kubwa kama vile kwa mafanikio ya Afrika tunaweza kuitambua timu kama TP Mazembe. TP Mazembe hata kwenye 20 bora sasa hivi haipo. Kuna timu kama vile Belouizdad, not Belouizdad, Wydad Casablanca haipo. Wydad Casablanca imechukua mara 3 ubingwa wa klabu bingwa Africa. TP Mazembe imechukua mara 5 kama Zamalek, lakini kuna Raja imechukua naye mara 3, mara 4 Raja Casablanca. Raja Casablanca naye kwenye 10 bora haipo. Kwa hiyo basi kuna timu kubwa kama nyingi ambazo hazipo kulingana kwamba nini? Kulingana kwamba shida ni kwamba hazishiriki klabu bingwa, hazishiriki klabu bingwa, hazishiriki shirikisho. Kwa hiyo basi hizo ni timu ambazo zimetajwa kama nafasi 10 bora. Lakini kuna mtani wa Simba, Simba Football Club ambaye anaitwa Young African. Young African yani Yanga ni timu ambayo ilikuwa inakaribia kufika nafasi ya 10, lakini vile ambavyo hawajafika robo finali wameshushwa kama Simba alivyoshushwa. Kumbuka Simba alikuwa nafasi ya 6 akashuka mpaka nafasi ya 10. Kwa hiyo Yanga inawezekana kule nafasi kubwa chini kuna 6 inaweza kuwa. Kuna 6 kule. Japo sijasoma kwa Yanga kwamba nafasi ya ngapi, maana mimi ninazo hapa nafasi ya kwanza hadi nafasi ya 10. Kwa hiyo Yanga imeshushwa kwenye 10 bora hayupo. Kwa hiyo Simba anaendelea kuwa mbabe wa Afrika Mashariki na Kati, mbabe wa Afrika Mashariki kwa sababu sasa Zamalek, kwa sababu TP Mazembe hawapo, sababu TP Mazembe inaingizwa kama ukanda wetu, lakini ni timu ambayo ya Afrika ya Kati pale, lakini TP Mazembe haipo na Simba ndio inaongoza katika upande wetu wa Afrika Mashariki Kwamba yenyewe ipo katika 10 bora, na kama ilivyokuwa mwaka jana walikuwa nafasi ya sita msimu uliopita, lakini sasa hivi ipo nafasi ya 10. Kwa hiyo basi tunaweza kusema huko Fadlu anajipigia makofi kwamba yeye Simba aliifikisha nafasi ya 4 hadi nafasi ya tano, sita, lakini timu ya Simba sasa hivi tangu aondoke Fadlu timu imeshuka bei, imeshuka bei mpaka sasa hivi Simba Football Club ni nafasi ya 10. Kwa ukitanzania Simba na ubavu wa kuongea zaidi ya Yanga, kwa sababu bado anaendelea yeye kuwa mkubwa katika masuala ya kimataifa, kwa sababu yeye bado yupo kwenye 10 bora, hata kama ni wa mwisho kwenye 10, lakini bado anasema mimi nipo 10, hata kama niko shuka nimeshuka, lakini nipo bado 10. Nafasi ya 10 bora, Simba Football Club ni ya 10 katika msimamo wa klabu hizi baada ya robo fainali ya ligi kuu ya mabingwa ya CAF na kombe la shirikisho. Kwa mfano, kwa sababu hizi zilizotajwa 10 bora, ina maana zile ambazo zipo robo fainali zinaendelea kwenda huko. Kwa nahisi Simba haiwezi kutolewa, maana FAR Rabat hata ikifika fainali haiwezi kuifikia Simba 10 kwa sababu hawakuwa na pointi nyingi sana. Endelea kusubscribe, kulike na comment, nami ndo Fabidigo katika Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Asante sana. Asante sana.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment. Habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.